Patrick Aussems bado atakumbukwa kunako klabu ya Simba kwa kuwa mchango wake basi uliweza kuonekana ama umeweza kuonekana na wana Simba na walio wote ambao wanaujua mpira na wanajua ni nini hasa aliweza kukifanya Patrick Aussems. Lakini pia kwa ambao hawamwamini, mimi naamini basi endapo tu mechi zitaendelea, mashindano ya hapa na pale yataendelea, chochote kitakachotokea basi nadhani utaonekana umuhimu wa Patrick Aussems ama yataonekana maamuzi yaliyochukuliwa na bodi nzima ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kwamba nani alikuwa ni sahihi. Atakumbukwa Patrick Aussems ama walichokifanya bodi nzima ya wakurugenzi, viongozi wote kwa maamuzi yao, basi atapata kujulikana nani ambaye alikuwa yupo sahihi. Hii hapa ni Dream Online TV, Sports Lady Ray Kavishe. Lakini mimi nikwambie tu sakata hili itakuwa ngumu kupoa kwa muda mfupi. Nalizungumzia sakata la Patrick Aussems kwa kuwa bado hakujakaa vizuri ndani ya klabu ya Simba. Lakini ishu kubwa ni kwamba yanaendelea hayo maneno ya hapa na pale kutokana na mchango mkubwa ulioonekana dhidi ya Patrick Aussems kupendwa na wanasimba walio wengi. Patrick Aussems ameifikisha Simba robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, amechukua makombe mawili mfululizo ya ligi kuu Tanzania bara, nikimaanisha msimu wa 2017, 2018, lakini pia 2019, lakini pia 2018, 2019, lakini pia ameweza kuchukua ngao ya hisani ama ngao ya jamii ambapo alikipiga dhidi ya Azam na akaweza kuchukua basi ngao hiyo ya hisani, ambapo ngao hiyo ya hisani ilichezwa mechi ambapo walikutanishwa mshindi wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mshindi wa kombe la FA, kombe la shirikisho. Sasa bado amefanya vitu vikubwa, japokuwa makosa yake basi hayo, kwa kuwa Simba ni klabu kubwa, basi wameona so kesi waweze kuachana naye. Bado tetesi zinaendelea, bado vuguvugu linaendelea la hapa na pale, lakini ukitazama maoni ya walio wengi wanatamani Patrick Aussems angeendelea. Hata wachambuzi wakubwa wa soka hapa Tanzania basi wanalitamani hilo kwamba Patrick Aussems angeendelea. Bana, nadhani wengi wanamjua Mwalimu Kashasha ama Alex Kashasha, mchambuzi mahiri sana wa soka hapa Tanzania bana. Akilichambua soka analichambua kweli kweli. Ni mwalimu ambaye ana uzoefu, ambaye akichambua kitu basi kinaeleweka. Bana, Kashasha ni mtu ambaye anaaminika Tanzania, lakini sakata hili basi tuliweza kumfikia na kumuuliza, je, kwa maoni yako mwalimu, wewe unachukuliaje swala zima hili la kuondolewa kwa Patrick Aussems?
Kwa ni wimbo sasa nadhani, lakini nafikiri wenye timu wameamua kumuondoa Patrick kwa sababu zao, lakini mimi binafsi nilikuwa sifikiri kama Patrick alikuwa ni mwalimu wa kuondoka hivi sasa, kwa sababu ameifanya timu mwaka jana imekuwa na mafanikio makubwa sana. This time around hakuweza kwenda mbali, lakini tusisahau kwamba wakati wewe unajiandaa vizuri na opponents nao pia wao wanajiandaa vizuri. Kwa hiyo inawezekana wao walikuwa na sababu za kiufundi za kuwafanya wasitishe mkataba wake, lakini mimi kama mimi nadhani Patrick kwa msimu mwingine hata mitatu angeweza kuisha, sababu timu ilikuwa inaonekana kucheza vizuri. Sasa shida inakuja sababu sisi tulioko nje huko hatujui nani anahusika kusajili wale wachezaji ambao wakati mwingine wanaweza kumsababishia mwalimu matatizo, kwa sababu kutofanya vizuri timu manake inawezekana kuna idara au kuna baadhi ya wachezaji ambao labda hawastahili kuwepo kwenye hiyo timu. Kwa hiyo wao wamefanya maamuzi, tunaheshimu, lakini to me mimi nilikuwa nafikiria Simba pale walipo walikuwa wanahitaji kumaintain mwalimu ili kuona kama timu ingeweza kurudi kwenye kiwango chake kile kile, na yeye wakati angeendelea kuizoea Simba, kuzoea soka la Tanzania, lakini pia kuzoea utamaduni na mahitaji ya wapenzi wa timu ya Simba ili naye fit in au adapt utamaduni na utaratibu wa klabu ya Simba, kwa sababu ametoka kwao Belgium, hakuwa anaijua Simba kabla. Kwa hiyo kadiri ya muda angeenda kukaa anafundisha mpira, lakini at the same time anapata muda wa kutosha kuielewa klabu ya Simba inahitaji nini based on philosophy na culture ya Simba.
Hayo ndiyo yaliokuwa majibu ya Mwalimu Alex Kashasha, mchambuzi wa soka maridhawa kabisa kutokea pale TBC Taifa. Anaichambua soka vizuri sana na anapendwa na Watanzania wengi sana. Akichambua kitu basi kinakuwa ni cha uhakika. Hicho ndicho alichokisema Mwalimu Kashasha, na yeye mwenyewe bana hajaridhika na kuondolewa kwa Patrick Aussem pale katika klabu ya Simba, na ameamini Simba basi wenyewe watakuwa wametumia kiprofessional zaidi, yeye pia hajui, lakini kwa mtazamo wake yeye angekuwa kama ni yeye basi angeendelea kumpa Patrick Aussem nafasi, kwa kuwa alitoka Belgium amekuja Tanzania kukinoa kikosi, bado hajaizoea Tanzania lakini ameifanya vizuri. Je, angeizoea Tanzania angeweza kufanya mazuri mengi na makubwa zaidi, lakini hicho hakijapata kuonekana pale katika klabu ya Simba, na wengi wakiamini kwamba ni siasa zimetumika. Hayo ndio aliyosema Mwalimu Kashasha kwamba yeye angetamani kwamba Patrick Aussem aendelee kukinoa kikosi cha Simba, japokuwa kimepunguza makali kwenye performance, japokuwa ni wanaongoza ligi wanatamani kutetea ubingwa, lakini imepunguza kasi kwenye performance yake ambayo amekuwa akionyesha tofauti na msimu uliopita. Kwa hivyo imebidi iwe hivyo kwa kuondolewa kwake, lakini angetamani kwamba angepewa nafasi aendelee kufanya kitu ndani ya klabu hiyo ya Simba kwa kuwa bado ni mgeni, tunaweza kusema hivyo, hajazaliwa Tanzania. Kwa hivyo mgeni akija nje ya Tanzania mpaka aweze kukizoea kikosi, kwa kweli sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Lakini ndo hivyo tena, tuseme ndo ishatokea. Na mimi nimeona nikusogezee mwana Dream Online TV maoni ya mtu mzito huyu Mwalimu Kashasha, maoni yake yalikuwa ni yapi, na nadhani umeyapata kuyasikia, na sijui kwa wewe unamuunga Mwalimu Kashasha mkono kwa alichokisema ama unaiunga bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club kwa kile ambacho wenyewe wameweza kukiamua. Sijui wewe una maoni gani? Ningetamani pia kukufikia kukuhoji, lakini pia naweza kukufikia kwa njia ya maoni kwenye comment hapo chini. Unaweza ukaniambia kwamba alichokisema Kashasha yupo sahihi ama walichokifanya Simba wao ndio wapo sahihi. Kila mtu anafanya kila ambacho yeye anakiona kipo sahihi, lakini Simba ni timu kubwa. Simba ni taasisi kubwa. Kwa hivyo bana, haiendeshwi na mtu mmoja, inaendeshwa na bodi na watu wengi, lakini pia Watanzania na wanasimba nadhani wanaifuatilia. Lakini naamini kwamba wanatamani kuwapa raha wanasimba, wanatamani kuendelea kufanya soka kubwa hapa Tanzania. Kwa hivyo walichokiamua wenyewe wanaweza kawa wapo sahihi. Maoni yamekuwa ni mengi, mimi nimeona nikusogezee ya Mwalimu Kashasha. Ya kwako wewe hapo binafsi ambayo unanisikiliza na kunitazama, je, ni yapi? Hebu niambie hapo chini kwenye comment section kwamba alichokisema Kashasha yupo sawa ama yupo sawa. Lakini pia una maoni gani labda ungetamani yamfikie mtu mwingine kupitia Dream Online TV? Toa maoni yaliyoshiba, jadili kiutu uzima kuhusiana na swala zima hili hapa la Patrick Aussem kutimuliwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia nimekuletea tetesi muda uliopita kwamba Dennis Kitambi ambaye ndiye anakinoa kikosi mpaka sasa hivi, na yeye anaondolewa kunako benchi hilo, lakini yeye anasogezwa na kurudishwa nyuma kidogo, ataenda kukinoa kikosi cha Simba B, huku ikisemekana kwamba basi Suleiman Matola anasogea kwa upande wa kikosi cha Simba A mpaka hapo atakapopatikana kocha mkuu wa klabu ya Simba. Kwa upande wa Yanga wao, kama nilivyokuambia na naendelea kukuambia, walimtimua Mwinyi Zahera wakamleta Charles Boniface Mkwasa kukaimu nafasi. Ameshinda mechi mbili mfululizo, lakini jana ameweza kuvutwa shati mbele ya KMC, mchezo ambao umezua maneno na sintofahamu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, penalti walionyimwa KMC na mambo mengine kama hayo. Lakini pia Boniface amelalamika, nadhani anarudi kule kwa Mwinyi Zahera, anasema kwamba wameonewa. Sasa sielewi kama ulitazama gemu ya Yanga pia, hebu niambie pale Yanga wenyewe wameonewa vipi ama KMC na wenyewe ilikuwaje? Pia niambie kwa kuwa ulitazama game ama umefuatilia baadhi ya matukio yaliyotokea pale katika viwanja vya CCM Kirumba walipokuwa wanacheza Yanga pamoja na KMC. Mechi inayofuata ama game inayofuata itakuwa Kwa upande wa Simba atakipiga dhidi ya Wanakuchelee Ndanda Football Club. E bana, msimamo wa ligi mpaka sasa hivi Simba Sports Club ndio inaongoza ligi kuu Tanzania Bara Vodacom Premier League ikiwa pale kileleni, imecheza michezo 10 na imejinyakulia pointi 25, huku namba 2 ni Kagera Sugar, wao wamecheza mechi 13 huku wakijinyakulia pointi 24. Kwa upande wa namba 3 ni Azam Football Club, wamecheza michezo 10 kama Simba, lakini wenyewe wamejinyakulia pointi 20. Tanzania Prison wao wamecheza michezo 12, wako nafasi ya 4, wamejinyakulia pointi 20. Lakini Mtibwa Sugar wenyewe wanaishikilia nafasi ya 5 wakiwa wamecheza michezo 13 huku wana alama zao 19. Kwa upande wa JKT Tanzania wapo nafasi ya 6, wamecheza michezo 13 wakiwa na pointi zao 19. Nafasi ya 7 imeshikiliwa na Namungo wakiwa wamecheza michezo 12 huku pia wakiwa na alama 19. Lakini kwa nafasi ya 8 yupo Lipuli Football Club akiwa amecheza michezo 12 huku akiwa na pointi 18. Nafasi ya 9 yupo Yanga anakuja kwa kasi akiwa amecheza michezo 8 peke yake, akiwa amecheza michezo michache kuliko timu zingine zozote huku akiwa na pointi zake 17. Lakini kwa upande wa Coastal Union wao wako nafasi ya 10, wamecheza michezo 12, wako nafasi ya 10 na wana pointi 17. Kwa upande wa nafasi ya 11 yupo Mbao Football Club amecheza michezo 13 lakini amechukua pointi zake 17. Nafasi ya 12 yupo Alliance Football Club amecheza michezo 13 na ana alama 17. Nafasi ya 13 yupo Police Tanzania akiwa amecheza michezo 11 huku akiwa na alama zake 16. Nafasi ya 14 basi yupo Mwadui Football Club akiwa amecheza michezo 13 na alama 15. Nafasi ya 15 yupo Biashara United akiwa amecheza michezo 13 huku akiwa na alama zake 15. Nafasi ya 16 basi yupo Ruvu Shooting akiwa amecheza michezo 13 na alama 15. Nafasi nne za mwisho ambazo ni hatari zaidi na zina alama nyekundu basi ni nafasi ya 17 yupo KMC akiwa amecheza michezo 11 huku akiwa na alama 9. Nafasi ya 18 yupo Ndanda wa Kuchelee Ndanda Football Club akiwa amecheza michezo 13 na alama 8. Nafasi ya 19 yupo Mbeya City akiwa amecheza michezo 12 na alama zake 8 pia. Lakini nafasi ya 20 na aliyepo mkiani ni Singida United akiwa amecheza michezo 13 na alama 7 peke yake. Nafasi nne za juu ni Simba, Kagera Sugar, Azam pamoja na Tanzania Prison. Ndo kama hivyo, AUSSEM wameacha timu ikiwa katika nafasi nzuri tu, nafasi ya kwanza. Sasa wataendelea kuwa kileleni ama watapata kushushwa kwa sakata linaloendelea? Mimi sijui. Umepata kumsikia Mwalimu Kashasha, umepata kuiona ligi ilipo mpaka sasa hivi. Niachie maoni yako. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe, lakini pia tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Hii hapa ni Dream Online TV, tunakwambia we live we love. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.